Abiud, yeah. Tulihubiri sana na bado tutaendelea. Haki ni yetu sote, si ya wachache tu duniani. Msione leo kimya mkadhani mko salama. Nobody is safe, ndugu zangu, nobody. Injustice anywhere inatufuata popote. Haki ikipotea kwao na kwetu haipo tena.
Tulihubiri kuhusu haki, tukalia hadi pumzi, tukaomba wananchi msituache tukiimba peke yetu. Msipuuze mkiona leo wanaumia ni wapinzani, mnajiona mpo salama, kesho nani atabaki? Msipuuze mkiona Wamasai wanalia Ngorongoro, leo sio yenu, kesho ni ardhi yenu, mnatolewa na polisi. Msipuuze mkiona wakosoaji wanatekwa usiku, mkafumba macho kwa sababu hamjaguswa binafsi. Mlisema wamestahili, mkapiga makofi, mkaamini nyie nyumbani ndio mnakuwa salama, lakini wale wale mliowapigia makofi waliingia majumbani mwao wakaua wasioandamana pia. Mzee Kibao bado hajapata haki yake, na wengi walionongwa kimya kimya wajapata amani. Unapomwona mkosoaji akiteswa ukasema nastahili, umeandika barua yako mwenyewe ya hatari, kwani leo unaona siasa sio zako, lakini injustice anywhere inakuandikia tarehe. Kesho mtaongea vibaya kwenye biashara na mtu atatumia wahuni wale wale wakuteke wakimalize.
My brother, my sister, kiburi kijawahi kuwa kinga. Nobody is safe kama haki imefungiwa. Tulihubiri sana na bado tutaendelea. Haki ni yetu sote, si ya wachache tu duniani. Msione leo kimya mkadhani mko salama. Nobody is safe, ndugu zangu, nobody. Injustice anywhere inatufuata popote. Haki ikipotea kwao na kwetu haipo tena.
Kesho unapogombana na jamaa club juu ya mwanamke, hao uliosema wako kazini watatuma kukumaliza na utachinjwa kweli, utabakwa kweli, sio kwa sababu ya siasa, bali maamuzi ya hasira binafsi. Hapo utagundua haki sio siasa, ni maisha, ni amani, ni uhai, ni kesho ya familia. Hapo utajua usingepaswa kushangilia mateso ya wengine, kwa sababu leo ni yao, kesho ni kwa mlango wako. Dhulumeni mashamba, mtadhulumiana nyumba. Migogoro ya urithi tawapeleka jela bila sababu, na mkisubiri haki ya mahakamani bila kulifu uongo, mtajua haki ni mwanga ambao ukizimika giza linakula wote. Kuna waliobaki nyumbani wakiamini wako salama, waliuliwa wakiwa na Bible mikononi. Kuna waliokuwa hawajui siasa ni nini, lakini walikufa mikononi mwa watu wasiona utu. So ninaposema nobody is safe, sikutishi na kuambia ukweli wa dunia. Haki ikiwa ya upande mmoja, siku yenu pia huandikwa bila mnajua.
Tulihubiri sana na bado tutaendelea. Haki ni yetu sote, si ya wachache tu duniani. Msione leo kimya mkadhani mko salama. Nobody is safe, ndugu zangu, nobody. Injustice anywhere inatufuata popote. Haki ikipotea